الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا Muhammad وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Katika darasa ya jana tulimalizia kusoma mlango wa kufahamu alama za i'rab. Tulisoma babu maarifati alamati al-i'rab, mlango wa kufahamu alama za i'rab. Tulisoma huu mlango na tulimalizia, na tukaanza kusoma sharh vile vile. Anasema ash-sharhu: taqaddama anna aqsam al-i'rabi arba'a, imetangulia kwamba aina za i'rabu ni nne. Wahiya ar-raf'u, nazo ni ar-raf'u wan-nasbu wal-khafdu wal-jazmu. Hizo ndo aina nne za i'rab. Walikulli wahidin min hadhihi al-arba'ati mawadhi'u takhtassu bihi, na kila moja katika hizi aina nne ina sehemu takhtassu bihi, ni haswa kwake. Wa alamatun tadullu alayhi, na kila moja ina alama zinaonyesha, na kila moja ina alama ambazo zinaonyesha hiyo aina. Wa alamatun tadullu alayhi, na alama ambazo zinaonyesha juu yake, yani juu ya hiyo aina. Maana yake rafu ina sehemu zake na ina alama zake ambazo zinaonyesha rafu. Vile vile nasbu ina sehemu zake na ina alama ambazo zinaonyesha nasbu, na vile vile khafdu ina sehemu zake na ina alama ambazo zinaonyesha khafdu, na vile vile jazmu ina alama zake. Kwanza ina sehemu zake na ina alama ambazo zinaonyesha nini? Aljazm. Naam. Faliraf'i arba'u alamatin. Rafu ina alama nne. Wa hiya dhammatu walwawu walalifu wannunu, nazo ni dhamma na wau na alifu na nuni. Kwanza ad-dhamma, watakunu alamatan lirraf'i fi arba'ati mawadi', inakuwa ni alama ya rafu sehemu nne. Wa hiya alismu almufradu, kwanza ni umoja, jina la umoja. Nahau jaa at-talibu, angalieni hiyo sentence, jaa at-talibu. At-talibu ni mwanafunzi mmoja, ni umoja. Fatalibu fa'ilu marfu'un, ni fa'ili ambaye ni marfu'. Wa alamatu raf'ihi ad-dhamma, na alama ya raf'u ni dhamma. Alama ya rafu ni nini? Ni dhamma. Wa jam'u taksir, na jam'u taksir, wingi ambao umevunjika. Nahau jaa at-tullabu, wamekuja wanafunzi. Fatullabu fa'ilun marfu'un, ni fa'il marfu' wa alamatu raf'ihi ad-dhamma, na alama ya rafu ni dhamma. At-tullabu ni jamu taksir.
Ni wingi wa at-talibu. At-talibu ni mmoja, wakiwa wengi at-tullabu, wanafunzi. Wa jam'u al-muannath salim, na wingi wa kike ambao wamesalimika. Nahau jaat at-talibatu. Fat-talibatu fa'il marfu' fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dhamma, ni fa'il ambaye ni marfu' na alama ya rafu ni dhamma. والفعل المضارع المجرد عن الناصب والجازم, na fi'l mudari' ambayo haina kinasibishi na kijazimishi, walam yattasil bihi shay'un, na haijaungana na kitu. Nahau at-talibu yaktubu, mfano at-talibu yaktubu, mwanafunzi anaandika. Fayaktubu fi'l mudari'un, ni fi'l mudari' marfu'un marfu' wa alamatu raf'ihi ad-dhamma, na alama ya raf'u ni dhamma. Kwa hiyo dhamma inakuwa ni alama ya rafu hizi sehemu nne. Kwenye umoja mfano jaa at-talibu, kwenye jamu taksiri mfano jaa at-tullabu, kwenye jamu al-muannathi salim mfano jaat at-talibatu, na kwenye fi'l mudari ambayo haina kinasibishi na kijazimishi na haijaungana mwishoni na chochote, haijaungana mwishoni na chochote. Kwa hiyo hiyo ndo alama ya kwanza ya rafu dhamma, na hii ndo alama ya asili. Zilizobakia zote zinakaa niaba ya dhamma. Alama ya pili alwau, watakunu alamata liraf'i fi mawdi'ain, inakuwa ni alama ya rafu sehemu mbili. Sehemu ya kwanza fi jam'i almudhakkari salim, katika wingi wa kiume ambao umesalimika. Nahau jaa almujtahiduna, mfano jaa almujtahiduna, wamekuja wenye kujitahidi. Falmujtahiduna fa'ilun marfu'un, ni fa'il ambaye ni marfu' wa alamatu raf'ihi alwaw, na alama ya raf'u ni waw. Alama ya raf'u ni waw, yani hiyo waw ambayo mnaiona almujtahiduna, hiyo waw. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, wa fil asma'il khamsa, na katika majina matano. Nahau jaa abuka, amekuja baba yako. Fa abuka, abuka fa'ilun marfu'un, ni fa'il ambaye ni marfu', yani ni mtendaji ambaye ni marfu'un. Wa alamatu raf'ihi alwaw, na alama ya rafu ni waw. Jaa abuka. Kwa hiyo wau inakuwa ni alama ya rafu sehemu mbili, fi jam'i al-mudhakkar salim wa fil asma'il khamsa, na katika majina matano. Alama ya tatu al-alifu, alifu. Watakunu alamata lirraf'i fil musanna, na inakuwa ni alama ya rafu kwenye uwili. Nahau jaa at-talibani, wamekuja wanafunzi wawili. At-talibani, hiyo alifu. Fatalibani fa'ilun marfu'un, ni fa'il ambaye ni marfu'un. Wa alamatu raf'ihi al-alifu, na alama ya rafu ni alifu, li'annahu musanna, kwa sababu ni uwili. Kwa hiyo alifu inakuwa ni alama ya rafu kwenye uwili peke yake.
Kwenye uwili peke yake. Alama ya nne, annunu, ni nun. Watakunu alamata liraf'i fil af'ali al-khamsa, inakuwa ni alama ya rafu katika vitendo vitano. Vitendo vitano ni nini? Wa hiya kullu fi'lin mudari'in, navyo ni kila fi'l mudari' ittasala bihi alif lithnain, ni kila fi'l mudari ambayo imeungana na alifu ya wawili. Nahau at-talibani yaktubani, wanafunzi wawili wanaandika. Yaktubani, angalieni, yaktubani, wanaandika, wako wawili. Fayaktubani, kitendo yaktubani fi'lun mudari'un, ni fi'l mudari'un marfu'un, ni marfu'un, wa alamatu raf'ihi an-nun, alama ya raf'u ni nun. Angalieni, ilikuwa at-talibu yaktubu mmoja, wakiwa ni wawili at-talibani yaktubani, wanafunzi wawili wanaandika. Kitendo yaktubu kikaungana na alifu ya wawili, yaktubani, hiyo alifu ni alifu ya wawili. Kwa hiyo kitendo hapo ni marufu'un, alama ya rafu ni hiyo nuni, hiyo nuni ambayo iko mwishoni. Yaktubani, alama ya rafu ni hiyo nuni ambayo iko mwishoni, niyabatan ani dhamma. Kwa hiyo vitendo vitano ni kila fi'l mudari ambayo imeungana na alifu ya wawili, au wau aljamaa, au ikaungana na wau ya wengi. Nahau at-tullabu yaktubuna, at-tullabu yaktubuna, wanafunzi wengi wanaandika, wanafunzi wanaandika. Yaktubuna, ilikuwa yaktubu, kitendo kikaungana na wau ya wengi. Yaktubuna, yani wengi wanaandika. Fayaktubuna fi'l mudari'un marfu'un, ni fi'l mudari' ambao ni marfu', wa alamatu raf'ihi an-nun, alama ya rafu ni hiyo nun. Au ya'ul mukhataba, au fi'l mudari ikiungana na ya'ul mukhataba. Ya'ul mukhataba ni ya mwanamke ambaye unamsemesha. Ukiwa unamsemesha mwanamke, kitendo kinaungana na ya. Fi'l mudari'un inaungana na ya, utamwambia taktubina, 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 hiyo ya taktubina, unaandika, yani wewe mwanamke. Kama unamwambia unakula, taakulina. Kama unakunywa, tasharabina. Kama unazungumza, tatakallamina. Kama unaogopa, takhafina, wa hakadha. Kwa hiyo fi'l mudari ukiungana na yaul mukhataba, ya mwanamke ambaye anasemeshwa, inahesabika ni katika vitendo vitano. Nahau anti taktubina, yani wewe unaandika. Anti taktubina, wewe unaandika. Fataktubina, fataktubina fi'lu mudari'un marfu'un, Ni fi'l mudari marfu' wa alamatu raf'ihi an-nun, na alama ya rafu ni nun. Kwa hiyo hizi ndo alama za rafu na hizi ndo sehemu zake, na hizi ndo sehemu zake. Imeeleweka vizuri? Naam, imeeleweka. Na hii haina haja ya kwenda ubaoni, si ndio? Kwa sababu tulitoa mifano mingi vile vile kwenye matini. Walinasbi khamsu alamatin, nasbu ina alama tano, rafu ina alama nne. Nasbu ina alama tano. Wa hiya alfathatu, nayo ni fatha, wal alifu na alifu, wal kasra na kasra, waliya na ya, wa hadfu nun na kuondoa nuni. Tunaanza na fatha. Alfatha watakunu alamata linnasbi fi thalathati mawadhi', inakuwa ni alama ya nasbi sehemu tatu. Inakuwa ni alama ya nasbi sehemu tatu. Wahia, nazo ni al-ismu al-mufrad, umoja. Nahau afada al-muallimu at-taliba, mwalimu amemfaidisha mwanafunzi. Angalieni, afada almuallimu at-taliba, mwalimu amemfaidisha mwanafunzi. At-taliba ni mwanafunzi ambaye amefaidishwa na mwalimu. Fataliba maf'ulun bihi mansubun, ni maf'ulun bihi mansubun, yani ni yule ambaye amefanyiwa kitendo, amefaidishwa, ni mansubun. Wa alamatu nasbihi alfatha, na alama ya nasbi ni fatha. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Fatha inakuwa ni alama ya nasbi kwenye umoja. Umoja wowote ule. Ukitaka kusema nimejenga nyumba, unasema banaitul baita. Angalieni, nimejenga nyumba. Albaita ni ismu mufrad, yani ni umoja. Maf'ulun bihi mansub wa alamatu nasbihi alfatha adh-dhahira. Ukitaka kusema nimeandika somo, unasema katabtu darsa, nimeandika somo. Ad-darsa maf'ulun bihi mansub wa alamatu nasbihi al-fatha adh-dhahira. Kwa hiyo umoja wote ule unanasibishwa kwa fatha, unanasibishwa kwa fatha. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ambayo fatha inakuwa ni alama ya nasbi, alismul mufrad, ni umoja. Sehemu ya pili wa jam'u taksiri, na wingi ambao umevunjika, wingi wa kuvunja. Nahau, mfano afada almuallimu at-tullaba, mwalimu amewafaidisha wanafunzi. Mwalimu amewafaidisha wanafunzi. At-tullaba, wamefaidishwa na mwalimu. Fatullaba maf'ulun bihi mansub, ni maf'ulun bihi mansub wa alamatu nasbihi al-fatha, alama ya nasbi ni fatha. Hiyo ni jamu taksiri. Kwa jamu taksiri yote ile inanasibishwa kwa fatha. Utasema akramtu dhuyufa, nimewakirimu wageni. Angalieni Allah tabaraka wa taala anasema wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Allah ametoa kwa wawili, Adam na Hawa, wanaume wengi. Wabatha minhuma rijalan, angalieni rijalan ni jamu taksiri, Rijalan kathiran wa nisaa. Kwa ni jamu taksiri mansub wa alamatu nasbihi alfatha adh-dhahira. Sehemu ya tatu, wal fi'lu al-mudari' idha dakhala alayhi nasibun, na fi'l mudari kikiingia kwake kinasibishe. Fi'l mudari kikiingia kwake kinasibishe. Nahau lan yaktuba at-talibu, lan yaktuba at-talibu. Angalieni, lan yaktuba at-talibu. Fayaktuba, kitendo yaktuba fi'l mudari'un, ni fi'l mudari' mansubun, ni mansubun, wa alamatu nasbihi al-fatha, alama ya nasbi ni fatha. Alama ya nasbi ni nini? Ni fatha. Na tuliona kwamba lan inaingia katika fi'l mudari, na ikiingia katika fi'l mudari inainasibisha hiyo mudari. Kama mudari haijaungana mwishoni na chochote, haijaungana na alifu ya wawili au ya wengi au ya al-mukhataba, na haijaungana na nuni ya kutilia mkazo, na haijaungana na nuni ya wanawake au nuni ya kike, alama yake ya nasbu inakuwa ni fatha, inanasibishwa kwa fatha. Kama hapa lan yaktuba at-talibu, hatoandika mwanafunzi. Fayaktuba fi'l mudari' mansub, ni fi'l mudari' mansub wa alamatu nasbihi al-fatha. Kwa hiyo hizo ni sehemu tatu, hizo ni sehemu tatu ambazo fatha inakuwa ni alama ya nasbi. Kwa hiyo alama ya kwanza ya nasbu ni nini? Ni fatha. Alama ya pili al-alifu. Alama ya pili al-alifu, ni alifu. Watakunu alamata linasbi fil asma'i al-khamsa, inakuwa ni alama ya nasbi fil asma'i al-khamsa, katika majina matano. Alifu inakuwa ni alama ya nasbi fil asma'i al-khamsa, katika majina matano. Nahau afada al-muallimu abaka, afada al-muallimu abaka, mwalimu amemfaidisha baba yako. Fa abaka, fa abaka, abaka maf'ulun bihi mansubun, ni maf'ulun bihi mansub, wa alamatu nasbihi al-alifu, na alama ya nasbi ni alifu. Kwa hiyo majina matano yananasibishwa kwa alifu, nanasibishwa kwa alifu. Majina matano yote yani yananasibishwa kwa alifu. Alama ya tatu ya nasbu al-kasra. Alama ya tatu al-kasra. Watakunu alamata linnasbi fi jam'i al-muannath as-salim, inakuwa ni alama ya nasbi katika jam'i al-muannath as-salim, katika wingi wa kike ambao umesalimika. Nahau afadat Hindun at-talibati, Hindun amewafaidisha wanafunzi wa kike. Fatalibati maf'ulun bihi mansubun, ni maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi al-kasra, na alama ya nasbi ni kasra. Hiyo kasra imekaa niaba ya fatha, kwa sababu fatha ndo tulisema ni alama ya asili ya nasb. Kwa hiyo alama nyingine inakuwa ni niaba ya fatha. Alama nyingine ya nasbu aliyau, ya nne ni aliyau. Watakunu alamata linasbi fi mawdi'ain, inakuwa ni alama ya nasbu sehemu mbili. Kwanza fil musanna, katika wili. Nahau afada almuallimu at-talibaini, mwalimu amewafaidisha wanafunzi wawili. Fatalibaini maf'ulun bihi mansubun, at-talibaini maf'ulun bihi mansubun Wa alamatu nasbihi aliya, na alama ya nasbi ni ya. Wa fi jam'i almudhakkar salim, na katika wingi wa kiume ambao umesalimika, nahau afada almuallimu almujtahidina, afada almuallimu almujtahidina, mwalimu amewafaidisha wenye kujitahidi, yani wale wanafunzi ambao wanajitahidi mwalimu amewafaidisha. Falmujtahidina maf'ulun bihi mansubun, maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi aliya, alama ya nasbi ni ya, hiyo ya almujtahidina, hiyo ya. Kwa hiyo ya inakuwa ni alama ya nasbi sehemu mbili, kwenye uwili na kwenye uwingi. Alama ya tano ya nasbu hadfu nuni, ni kuondoa nuni. Wayakunu alamata linasbi fil af'ali alkhamsa, na inakuwa ni alama ya nasbi kwenye vitendo vitano. Kuondoa nuni kunakuwa ni alama ya nasbi katika vitendo vitano, kwenye vitendo vitano. Mfano nahau lan yaktuba, lan yaktuba, walan yaktubu, walan taktubi. Angalieni, hivyo vitendo vimenasibishwa na lan, na alama ya nasbi ni kuondoa nuni, na hivyo vitendo ni katika vitendo vitano kwa sababu vimeungana na alifu ya wawili na wau ya wengi na yaul mukhataba. Fakullu wahid min hadhihi al-af'al, kila mmoja katika hivi vitendo, fi'l mudari'un, ni fi'l mudari' min al-af'al al-khamsa, ni katika vitendo vitano, mansubun, ni mansubun, wa alamatu nasbihi hadfu nun, na alama ya nasbi ni kuondoa nuni. Alama ya nasbi ni kuondoa nuni. Si yanaeleweka vizuri? Hakuna haja ya kwenda ubaoni, si ndio? Walilkhafdhi thalathu alamatin, khafdhi ina alama tatu. Wa hiya alkasratu waliyau walfatha, nayo ni kasra na ya na fatha. Tunaanza na alkasra. Alkasratu watakunu alamatan lilkhafdhi fi thalathati mawadhi', inakuwa ni alama ya khafdhi sehemu tatu. Inakuwa ni alama ya khafdhi sehemu tatu. Kasra inakuwa ni alama ya khafdhi sehemu tatu. Wahia, sehemu ya kwanza alismul mufradu, umoja. Nahau sallamtu ala talibi, nimemsalimia mwanafunzi. Fatalibi ismu majrurun, ni jina ambalo ni majrur. Wa alamatu jarrihi alkasra, na alama ya jari ni kasra. Alama ya jari ni kasra. Sallamtu ala talibi, nimemsalimia mwanafunzi. Na hapa kuna haja ya kutaja faida moja ya kilugha. Kitendo cha sallama, ukikusudia kusalimia kama hapa, kinamfikia yule ambaye amesalimiwa kwa ala, yani kinamfikia yule ambaye amesalimiwa kwa ala. Kama hapa nasema sallamtu ala talibi, nimemsalimia mwanafunzi. Kwa hiyo ukiwa unamwambia mwenzako, mfano msalimie mwalimu, usiseme salimuhu, usiseme hivi salimuhu. Kuna baadhi ya wanafunzi anasema hivi, msalimie mwalimu bwana, salimuhu. Usiseme hivi, sema hivi sallimu alaihi, sallim alaihi, msalimie, mfikishia salamu juu yake. Mfano msalimie mjomba, sallim ala khali, msalimie mjomba wangu.
Sallim ala khali, sio sallimuhu. Hii nimeona yani watu wengi anasema sallimuhu, hiyo sio. Sehemu ya kwanza ni alismu almufrad, ni umoja. Sehemu ya pili wa jamu taksir, wa jamu taksir na wingi wa kuvunja, ni ule wingi ambao umevunjika yani. Nahau sallamtu ala tullabi, nimewasalimia wanafunzi. Fatullabi ismu majrurun, ni jina ambalo limejururishwa na hiyo ala, wa alamatu jarrihi alkasra, na alama ya jari ni kasra. Sehemu ya tatu wa jamu almuannathi salim, na wingi wa kike ambao umesalimika. Nahau sallamat hindun ala talibati, Hindun amewasalimia wanafunzi wa kike. Fatalibati ismu majrurun, ni jina ambalo limejururishwa kwa hiyo ala, wa alamatu jarrihi alkasra, na alama ya jari ni kasra, alama ya jari ni kasra. Kwa hiyo kasra inakuwa ni alama ya khafdi sehemu ngapi? Naam, tatu. Fil ismi almufradi wa jam'i at-taksiri wa jam'i al-muannath salim. Alama ya pili ya al-khafdu aliyau, ni ya. Watakunu alamat al-khafdi fi thalathati mawadhi', inakuwa ni alama ya khafdi sehemu tatu. Kwanza fil asma'il khamsa, katika majina matano. Nahau sallamtu ala abika, nimemsalimia baba yako. Fa abika, hiyo abika ism majrurun, ni jina ambalo limejururishwa kwa ala, wa alamatu jarrihi aliya, na alama ya jari hapo ni ya. Sallamtu ala abika, hiyo ya abika, hiyo ya. Wa fil muthanna, na katika uwili. Nahau sallamtu ala talibaini, nimewasalimia wanafunzi wawili. Fatalibaini ism majrurun, ni jina ambalo ni majrur, wa alamatu jarrihi aliya, na alama ya jari ni ya. Sallamtu ala talibaini. Sehemu ya tatu wa fi jam'i al-mudhakkar salim, na kwenye jamu al-mudhakkar salim. Nahau sallamtu ala almujtahidina, nimewasalimia wenye kujitahidi. Falmujtahidina ism majrurun, ni jina ambalo ni majrur, wa alamatu jarrihi aliya, na alama ya jari ni nini? Ni ya. Kwa hiyo ya inakuwa ni alama ya khafdhi sehemu tatu, kwenye majina matano na kwenye uwini na kwenye jamu na mudhakkar salim. Alama ya mwisho ya khafdhi ni nini? Alfatha, ni alfatha. Alfatha watakunu alamat alkhafdhi fi lismi alladhi la yansarif. Fatha inakuwa ni alama ya khafdhi katika jina ambalo halisarifiki. Ay alladhi la yaqbalu at-tanwina wala al-kasra, jina ambalo halikubali tanwini wala kasra, halikubali tanwini wala kasra, jina ambalo halikubali tanwini na kasra. Hii ni alama yake ya khafdhi, ni fatha niyabatan al-kasra. Mtu anaweza kauliza swali, nitalijuaje jina ambalo halisarifiki? Mimi nitalijua vipi? Tutakuja kusoma mwishoni mwa kitabu jina ambalo halisarifiki linakuwaje? Linakuwaje? Utalijua, utalijua na utalifahamu. Ukishalijua, ukishalifahamu, unalijururisha likitanguliwa na kijururishi, mfano na ala au fi au an. Likitanguliwa na kijururishi unalijururisha, unaweka fatha niyabatan al-kasra. Kwa hiyo fatha inakuwa ni alama ya khafdhi katika jina ambalo halisalifiki. Ai alladhi la yaqbalu at-tanwina wala al-kasra, jina ambalo halikubali tanwini wala kasra. Nahau sallamtu ala Ibrahima, nimemsalimia Ibrahim.
Ibrahima ism majrur, ni jina ambalo ni majrur, wa alamatu jarrihi alfatha, na alama ya jari ni fatha. Waliljazmi alamatani, jazmi na alama mbili. Wa huma as-sukun wal hadfu, nazo ni sukuni na kuondoa. As-sukun wa yakunu alamatu aljazmi fi al-fi'l al-mudari as-sahih al-akhir. Sukun inakuwa ni alama ya jazmi katika fi'l mudari ambayo ni sahihi mwishoni. Sukun inakuwa ni alama ya jazmi katika fi'l mudari ambayo ni sahihi mwishoni. Nini maana ya kusema ni sahihi mwishoni? Ai alladhi laysa akhiruhu harfa illa, ambayo mwishoni mwake hakuna harfu illa. Alifan, yani hakuna alifu, au wawan au waw au yaan au ya. Fi'l mudari ambayo mwishoni ni sahihi, yani mwishoni hakuna alifu au waw au ya, na ikawa haijiungani mwishoni na chochote, hii inajazimishwa kwa sukuni, inajazimishwa kwa sukuni. Nahau lam yaktub, fayaktub fi'l mudari majzum bilam, ni fi'l mudari ambayo imejazimishwa na lam, wa alamatu jazmihi as-sukun, na alama ya jazmi ni sukun. Angalieni Allah anasema lam yalid wa lam yulad. Kila moja katika yalid na yulad ni fi'l mudari imejazmishwa na lam, na alama ya jazmu ni sukun, kwa sababu mwishoni herufi ni sahihi, sio wau au alifu au ya. Kwa hiyo alama ya kwanza ya jazmu ni nini? Naam, as-sukun. Alama ya pili al-hadfu, ni kuondoa. Alama ya pili ni kuondoa, al-hadfu kuondoa. Wa huwa ala naw'ain, na kuondoa kumegawanyika sehemu mbili. Hadfu harfin illa, kuna kuondoa harfu illa. Wa yakunu fil fi'l mudari al-mu'tal al-akhir, kuondoa harfu illa kuna kuwa katika fi'l mudari ambayo mwishoni kuna harfu illa. Kuna kuwa katika fi'l mudari ambayo mwishoni kuna harfu illa. Naha, mfano Zaidun lam yas'a. Angalia, imeondolewa harfu illa hapo ambaye ni alif, ilikuwa yas'a ikaondolewa alif. Walam yad'u, angalia imeondolewa wao, ilikuwa yad'u, baada ya kuingia lam kaondolewa wao. Walam yamshi, ilikuwa yamshi, kulikuwa kuna ya, baada ya kuingia lam kitendo kikajazimishwa ikaondolewa ya. Fakullu wahid min hadhihi al-af'al, kila moja katika hivi vitendo, fi'l mudari'un, ni fi'l mudari'un mu'tallu al-akhir, mwishoni kuna harfu illa, majuzum ni majuzum, wa alamatu jazmihi hadfu harfi al-illa, na alama ya jazm ni kuondoa harfu illa. Aina ya pili ya kuondoa, wa hadfu nuni, na kuondoa nuni. Wa yakunu fil af'ali al-khamsa, na inakuwa katika vitendo vitano. Nahau lam yaktuba wa lam yaktubu wa lam taktubi. Fakulu wahid min hadhihi al-af'al, kila moja katika hivi vitendo, fi'l mudari'un, ni fi'l mudari'un min al-af'al al-khamsa, katika vitendo vitano, majuzum ni majuzum, wa alamatu jazmihi hadfu nun, na alama ya jazmu ni kuondoa nuni. Alama ya jazmu ni kuondoa nuni. Baada ya kumaliza kuyasoma hayo ambayo ameyataja katika kusherehesha mlango wa kufahamu alama za i'rab, ametuwekea mchoro. Angalieni vizuri huo mchoro. Anasema mukhattatun yuwaddihu anwa'a al-i'rabi wa alamatihi. Mchoro unaweka wazi aina za i'rab Wa alamatihi, na alama zake. Kwa hiyo huu mchoro anatuwekea wazi aina za i'rabu na alama zake. Tumesema ya kwamba aina za i'rabu ni ngapi? Nne. Kuna raf'un na nasbun na khafdun na jazmun, si ndio? Sasa angalieni hapo kwenye mchoro, ameandika katikati anwa'ul i'rabi wa alamatuhu, aina za i'rabu na alama zake. Akaweka aina ya kwanza arrafu. Angalieni arrafu hapo. Aina ya pili an-nasbu, aina ya tatu al-khafdu, aina ya nne aljazmu. Meona? Meona? Kwa hiyo hizi ndo aina. Kila moja katika hizi aina ina alama zake. Ina alama ya asili na alama ambazo zinakaa niaba ya alama ya asili. Arrafu alama zake tumesema ziko nne. Alama ya asili ni nini? Ad-dhamma. Umeona? Ameandika hapo ad-dhamma. Ameandika ad-dhamma. Hii ndo alama ya asili. Alafu inakaa niaba ya dhamma nini? Inakaa niaba ya dhamma alwau na nini? Al-alifu na nini? An-nun. Umeona? Alafu kwenye upande wa an-nasbu alama ya asili ni nini? Al-fatha. Hii ndo alama ya asili. Inakaa niaba ya fatha nini? Al-alifu na nini? Al-kasra na nini? Al-ya'u na nini? Hadfu nuni, kuondoa nuni. Umeona? Aina ya tatu ya al-i'rabu al-khafdu, alama yake ya asili ni nini? Al-kasra. Inakaa niaba ya kasra nini? Al-ya'u wal-fatha, ya na nini? Na fatha. Aina ya nne ya al-i'rabu al-jazmu, alama yake ya asili ni nini? As-sukun. Inakaa niaba ya sukuni al-hadfu, kuondoa. Huku kuondoa kumegawanyika sehemu mbili. Kuna kuondoa harfu harfi illa, kuna kuondoa harfu illa, na kuna kuondoa nini? Nuni. Na kuna kuondoa nuni.